Katika kituo cha mabasi cha Kencom, Nairobi.
Huku hofu ya kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 ikikithiri, wale walioko kwenye mitaa ya mabanda wamejikakamua kutekeleza mikakati iliyowekwa na serikali ili kuzuia ugonjwa huo kuenea. Na kama anavyotuarifu sasa Raquel Muigai, imekuwa ni jukumu la kila mtu katika mitaa ya mabanda, haswa Kibra, ambapo vijana wako mstari wa mbele kuwahamasisha wenyeji kuhusiana na ugonjwa huo.
Ni maeneo kama haya ambayo wengi wamehofia kuwa kusambaa kwa virusi vya corona kunaweza kuwa rahisi, ila usichokijua ni kuwa wenyeji wa hapa katika mtaa wa Kibra wanafahamu jinsi ya kujiepusha na ugonjwa huo. Hapa katika kituo cha basi cha Olympic utapata kituo hiki ambapo wengi wanapata nafasi ya kunawa mkono pamoja na kupata taarifa kutoka kwa vijana hawa waliojitolea. Mradi ulioanza kutokana na ushirikiano wa makundi ya Crime Si Poa na Shofco, wakiwa na lengo kuu la kuwaelimisha wakazi wa mitaa ya mabanda kutokana na hali ya maisha katika maeneo haya.
This is not the stage where you talk about serikali saidia. It's about what are you doing for yourself as an individual, as a community, and what are you doing to keep that other person safe.
Kwa mujibu wa Pete Ouko, kuna vituo 20 kama hivi vya kunawa mkono katika mtaa wa Kibra, kila kituo kikiwa na vijana wasiozidi 10 ambao walipitia mafunzo maalum kutoka kwa maafisa wa Wizara ya Afya.
There's that education team, civic education team, that is working from door to door and telling people not to crowd, about corona, about the washing hands.
Hata kukiwa na ugumu wa wakazi wa hapa kupata nafasi ya kujitenga na wenzao iwapo kuna kisa.
Our message right now is more on alert than the social distance and the self-quarantine. And alert to your next door neighbor. If they are coughing, what can you do best to help yourself not get infected? So our approach is that if your neighbor is coughing or yourself you're coughing, lock yourself in. We have disseminated numbers. Lock yourself in the house, give us a call.
Hilo Irene Oyote akisema limewasaidia sana kutatua shida zozote za afya, uhamasisho ambao sasa umebadilisha mienendo ya wengi katika mtaa huo.
Tuko na uosho, tunaosha mlango, mabati, bathroom, kila mahali ambaye binadamu ama mtu ambaye anaingia ndani lazima tung'arishe, ambapo ni kiti inaoshwa 24/7.
Licha ya changamoto za kifedha na ukosefu wa sabuni ya dawa, serikali imesema kuwa itapanga kusambaza sabuni.